Kiongozi wa upinzani nchini Afrika Kusini Julius Malema amemkosoa Rais William Ruto kwa kile anachotaja kwamba ni kutekeleza ama kutelekeza maslahi ya Waafrika ili kuwafurahisha ama kuyafurahisha mataifa ya kigeni haswa ya wazungu. Malema anadai kwamba hatua ya Rais Ruto kuamua kutotimiza ahadi za kimsingi alizotoa kwa Wakenya ikiwemo iliyolenga kuimarisha Uafrika imedhihirika wazi kwamba Rais Ruto hana filosofia ya kutathmini na kuimarisha Uafrika. Wakati huo huo pia Malema ameikosoa hatua ya kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga ya kutegemea maandamano yenye fujo na maafa ili kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais kila mara. Hii ni mara ya pili Malema anamkosoa Rais Ruto akiwa humu nchini kwa ziara aliyoifanya kwa mwaliko wa wabunge wa vijana.
Deconstruct the abuse of the Kaunda suit, that only strictly Pan-Africanists will wear the Kaunda suit as a representation of the true position of Africans.
Because where you go, you create anarchy, you create chaos. But that is what we need to do. We need to disturb the stubborn status quo until we get there.
Now, Palestinians are being rejected, are being isolated, they are being killed on their own land. The same way the Mau Mau rebellion heroes were killed by occupiers. And then President Ruto says, "I'm with Israel." And then you, the young ones in his party, don't stand up to say, "But no, it's not done." A Pan-Africanist, when he sees children being murdered, a Pan-Africanist, when he sees occupiers killing the rightful owners of the land, can never sympathize with such people. And most of the comrades in the Comrade Raila Odinga's party were not happy with me when I said, "You're not going to do violence in the name of elections and in the name of Honorable Raila Odinga. Because no one must die after elections." Even when Raila Odinga is robbed and cheated with clear evidence, no one must die.